Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. E bana, moja kati ya kitu ambacho Waswahili wanapenda kutembea nacho ni kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mimi nilikuwa namtafuta sana DORAH. DORAH alikuwa ananipigia chenga sana, mara huku mara kule, mara series na nini, tunafanya hivi na hivi. Mimi nikanajiuliza DORAH nampata lini? DORAH mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari.
Kwanza mbona unakuwa mrembo day after day? Tatizo nini na nini siri ya mafanikio?
Amna. Mwanamke kujijali tu basi.
Alafu mbona unazidi kuwa mpole DORAH? Unabadilika sasa hivi, unazidi kuwa mpole na nini? E bana DORAH, Kapuni kwanza vipi? Msimu wa Kapuni umeisha tukuoni?
Kapuni, sasa hilo swali la director Lamata, mkimpata muulizeni. Mimi kama msanii maybe tutarudi hewani tena.
Kuna mara nyingi kitani DORAH wanakuona sana na wanakupenda sana, lakini hawajuagi wanakuuliza wapi na wanakupata wapi. Mi DORAH kidogo nimekufahamu kama mwaka mmoja hivi uliopita. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unasomea kali ambayo mimi nafanya. Ulikuwa unasomea uandishi wa habari. This time tunakuona kwenye series ya Kapuni, means kwenye actress, na unafanya vizuri sana. Ni kitu gani ambacho kilifanya tuka change kutoka kwenye uandishi wa habari na tukaenda kwenye actress?
Hamna kilicho change, vyote vilikuwa ni ndoto yangu. Sanaa ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana, lakini pia uandishi wa habari ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nilipofeli upande mmoja, basi nimebezi sana na upande wa pili. Lakini vyote ni vitu na ambavyo navipenda.
Chuo umemaliza mwaka gani DORAH?
Sijamaliza, si unajua hata wewe.
DORAH.
Si unajua sijamaliza chuo kwa sababu nilikuwa sina pesa. Lakini sasa hivi tena akili ishakuwa nyingine. Maybe miaka mingine tena labda minne mitano mbele ndo nitarudi kumalizia.
Tumepata pesa lakini sasa hivi.
Alhamdulillah. Usinitie ubaya nikakabwa.
Eh bana DORAH, kuna mimi nakumbuka kipindi unasoma DSJ, ndio chuo ambacho tumesoma sisi wote wawili. Kulikuwa na kuna baadhi ya watu walikuwa kama wanakushangaa na nini? Ilikuwaje zile situation ulikuwa unaweza kuzihandle vipi?
Kuna muda zinaumiza, kuna muda zinakata, yani kuna muda zinakufanya kama wewe ni tofauti na watu wengine 100. Lakini ukishakuwa tu umeshafanyia hivi vitu sana, unabaki tu kuvizoea. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimeshavizoea, nimeshaona sawa tu, ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi naona tu sawa.
E bana, kipindi tunasoma DSJ sawa, mpaka ikafikia hatua tumeamua kuacha kwa sababu ya pesa na nini. Ni kitu gani au ni moment gani zipi ambazo hadi leo tukizikumbuka pale chuo, tunawishi tena labda turudi?
Nakumbuka bashi.
Bana DORAH alikuwa anapenda sana bashi. Bashi, kama uelewi, bashi ni sherehe ambazo zinakuwepo chuo. Yaani inakuwa mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. DORAH sisi tulikuwa tunaruka zote zile.
Nilikuwa napenda bashi na pale red carpet tunaingia na mavazi yetu wenyewe, kichuo chuo, unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ni fun. Kitu ambacho siwezi tena haviwezi tena kujirudia. Nishakuwa mtu mwingine tofauti.
Sasa hivi tushakuwa watu wazima sana. Zamani tulikuwepo watoto. DORAH, ni kitu gani ambacho kinakukata sana kwenye maisha? Yaani kwanza uishi ukutane nacho na upendagi kabisa hata kukisikia.
Labda mtu, yani sipendagi tu kusikia mtu aniulize, wewe ni mtu mzima? Ai, yani kinanikata hata kama ni kwa sisikia hasira kwa sababu nimeshazoea, lakini sipendi kuulizwa hilo swali kabisa.
Baadhi yetu tunasherehekea lini?
Tayari imepita mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Da, samahani sana bwana. Kwanza mimi sikujua kabisa. Ndio nakuja kujua leo. Ikifikaga siku yetu ya kuzaliwa, huwaga tunafanya nini cha tofauti na watu wengine? Tofauti na kusherehekea, kukata keki na nini?
Mara nyingi nakuwa napeleka vitu kwa kituoni ambako mimi mwenyewe nimetoka, kwa sababu mimi nimepitia sehemu nyingi, nimepitia hadi kituo cha watoto yatima, lakini ni historia ndefu. Lakini huwa napenda kupeleka kitu, alafu baada ya hapo Familia yangu mimi wanani surprise tu, siwezi kujifanyia mwenyewe mara nyingi.
Familia, mama yupo?
Mama yupo, baba yupo, naongelea familia ya Dar sasa. Huku na familia na pia nyumbani kijijini na familia.
Kijiji gani Dorah? Mimi najuaga Dorah anaishi Ilala.
Ila ilikuwa tu ni chuo, lakini mimi ni mtu wa Singida, na wazazi wangu wako Singida, lakini huku pia na familia. Yeah.
Bana mimi Dorah kwanza mimi nampenda sana. Yeye mwenyewe anajua. Nadhani unajua bana Dorah. Mimi nimeanza kupenda tangu huko chuo. Napenda sana yako, napenda ucheshi wako, napenda the way jinsi ulivyo. Ni mtu fulani ambaye mtu akikuangalia kama hajawahi kukaa na wewe, kuna baadhi ya vitu labda anaweza kusema Dorah anajisikia kwa sababu ashaonekana kwenye TV na nini na nini, lakini mi Dorah nimepata bahati ya kukujua way back. Ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa unapendwa sana, unapendwa na walimu, unapendwa na wanafunzi wenzako, ulikuwa unapendwa na watu wa aina zote. Pengine mimi sina nyota hiyo Dorah kama ulionayo wewe. Maybe ni kitu gani na mimi naweza nikakifanya na mimi nikawa napendwa kama wewe?
Ni kuwa tu wewe. Mimi maybe mi napenda kumfanya mtu afurahi, mtu aenjoy. Pengine ndio kitu ambacho mimi watu wananipendea. Mimi nikikaa na watu lazima, mimi naweza nikaongea kitu kidogo lakini watu wakacheka sana.
Kwa nini una?
Sijui kwa sababu labda niko hivyo au ninacho. Yeah, hata kwenye kundi letu la Mama Ongea na Mwanao, labda tukiwa tunasafiri, tuna enjoy kwenye gari, wanapenda tu kuniona naongea, yani wanafurahi, basi mimi na enjoy tu. Yeah.
Tunafurahia sana maisha Dorah tunayoishi.
Yeah, sana.
Na kitu gani labda ambacho kinatusukuma sana sisi kufurahia maisha tunayoishi na nini?
Kwa sababu wapendwa wetu wanafariki kila siku. Kwa hiyo mimi binafsi ni mtu ambaye msiba wowote huwa unaniumiza tu. Hata kama sijazoeana naye sana, lakini ni wa mtu wangu ambaye namfahamu. Kwa mimi naumiaga tu, naonaga kama tuishi tu maisha yetu kwa sababu tunakufa tu.
Tuishi.
Yaani ni kauli ambayo kufa ni mbaya, lakini ni kitu ambacho kipo. Yeah.
Hivi Dorah, tukimpigiaga simu mama au mama akitupigia simu, ni kitu gani cha kwanza ambacho anapenda kutuambia? Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nakuwa na mama yangu alikuwa akinisisitiza, ananiambia mwanangu, jifunze kuishi na watu vizuri. Yaani ilikuwa nikimkera hata kidogo, neno lake kubwa la kwanza kabla ya kuniadhibu ananiambia, mwanangu Kendrick, jifunze kuishi na watu vizuri. Wewe ni kitu gani cha kwanza ambacho mama akitupigia simu huwaga anamwambia Dorah?
Kwanza mamangu mimi anapenda niwe na company. Kwa hiyo akiona sizungumzii mtu yeyote, labda mtu fulani bwana, si nipo kwa mtu fulani ama rafiki yangu mimi ni fulani, anahisi kama mimi siko poa na watu. Mamangu ndo kitu kikubwa ambacho amenijengea. Kwa mimi naheshimu sana company kuliko hata rafiki.
Company maana company kuliko hata rafiki Dorah, mimi sijakuelewa.
Yaani naweza nikawa na rafiki mmoja, alafu tukakorofishana, alafu tulishaambiana vitu vikubwa. Umeelewa eh? Alafu akaamua tu kuviongea. Lakini ukiwa na company, mna enjoy, mnatembeleana, una tatizo mnasaidiana. Yaani sio ile mtu mmoja. Unajua ukiwa na rafiki mmoja ni msiri wako. Ila ukiwa na company unajisikia maybe leo unajisikia kuongea kitu fulani kinaniumiza, watu wanakushauri. Kwa hiyo mimi napenda sana company kuliko rafiki.
Bwana Dorah, for the first time bwana, kuna kitu na mimi nimejifunza kupitia wewe. Sikudhani kabisa kama hicho kitu naweza nikakipata kwa Dorah. Kuna kitu leo nimekipata. Hivi unahisi kwa nini kuwa na rafiki mmoja na kuwa na company ni better zaidi?
Kwa sababu ukiwa na company unajiachia kuongea unavyojisikia. Ukiwa na rafiki kuna vitu lazima umwambie vya ndani zaidi kwa sababu unamwamini kwamba ni msiri wako.
Personal.
Mwisho wa siku binadamu hawaaminiki. Mimi natendwaga mpaka na rafiki. Umeelewa eh? Mimi nikisema huyu rafiki yangu na maana kubwa sana. Kila kitu changu lazima ajue, familia yangu kama na matatizo lazima ajue. Ila ukija baadaye labda mkakwaruzana, kwa sababu kugombana ni kawaida. Mkigombana maybe labda anataka anatoa vitu vyako. Kwa sababu ni mtu ambaye ana kila kitu chako, lazima atatumia fimbo hiyo kukuumiza. Ila ukiwa na watu wengi huwezi kumwamini mtu kirahisi. Kwa hiyo siri zako zile nzito unabaki nazo mwenyewe. Ila vitu ambavyo vya kawaida kampani yako inajua. Kwa hiyo mimi ndo napenda company kuliko rafiki.
Bana Dora, mimi nataka tuzungumzie the best moment ambayo ilishai kukuumiza kwenye maisha kuhusiana na rafiki.
Wewe unamjua rafiki yangu wa chuo? Si unamkumbuka? Sijui kikubwa ambacho tulikwazana, lakini ilitokea tu. Ni mtu ambaye sitokuja kusahau wala simsemei kwa ubaya, lakini alikuwa ni mtu wa karibu sana. Ni mtu ambaye nilimpenda sana. Kwa kwanza alikuwa rafiki wa kiume, nikawa naamini labda wanaume wanaichi, wanakaba. Hawawezi kusema wewe huje kusikia hiyo, wanaume hawasemagi vitu, lakini sio ukweli. Mimi nishapitia rafiki wa kiume tukakwazana. Rafiki wa kike ndio hivi ikatokea. Kwa hiyo siji kuamini tena mtu rafiki. Ni bora uwe na company ambayo unajua hata nikipata tatizo wako pale. Sio kuwa na mtu mmoja ambaye akianguka ndo basi.
Dora, mimi nataka tu switch kidogo. Mimi najua sio inawezekana ikawa sio vitu vyako, ila mimi natamani nijue tu Dora huku naye yupo, sababu nimemsoma kwenye vitu vingi, yupo Dora huko, yupo kwenye uprofesa, yupo kwenye nini, yupo kwenye ukorofi wa sini, yupo. Bana Dora, mimi nataka tuzungumzie mpira kidogo. We ni Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga.
Gonga meza. Gonga meza tena. Bana, tumeanza kuipenda Yanga lini Dora?
Mimi Yanga kwanza nimekuwa babangu mimi ni Yanga damu. Yaani ingekuwa kama kuna matofali ya kijani na njano basi angejengea nyumba yake.
Upendagi kuvaa kabisa vitu vyekundu?
Navaa. Mavazi sio chochote. Tatizo ni mimi ni Yanga toka mdogo sana. Yeah.
Lakini this time Yanga imekuwa inatupa pressure sana. Nyinyi mashabiki wa Yanga mmekuwa na pressure kubwa, Yanga haifanyi vizuri hivi na hivi na hivi na hivi. Yanga ikifungwa, Dora anakuwa katika situation gani?
Kwanza mpira hautabiriki. Kuna wakati mambo yanakuwa mazuri, kuna wakati vitu vinashuka. Kwa hiyo hata hiyo timu nyingine pia kuna wakati inashuka pia. Kuna kipindi nakumbuka Yanga ilikuwa moto sana. Simba
Unajua mpira vizuri kabisa Dora, nakuona hapa
najitahidi. Kwa hiyo mimi naona kama kufungwa ama kufunga ni sehemu ya mchezo.
Mmefanya usajili mzuri sana Dora, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari, mimi sio Simba wala sio Yanga. Hata kama nina timu yangu hapa, jikaze. Mmefanya usajili mzuri sana. Tunaona kuna wachezaji wapo ambao walikuwa nyota wamepokelewa vizuri, lakini kuna mchezaji mmoja hivi alikuja kuwa star sana. Na kupitia peji ya Wema Sepetu, Wema tena alimkaribisha Bongo kwa matashtiti na nini. Huyu anaitwa Fernandes Carlinhos. Yule jamaa kwanza sisi tunamfahamu.
Ndio.
Tunamfahamu.
Sana.
Wewe siku ya kwanza ulivyomuona tu vile anapokelewa, katika mindset yako ulijua huyu ni mchezaji au anakuja kuzingua?
Mimi niliona mchezaji bwana. Mimi naona kama naheshimu uongozi wa Yanga, hawezi kutuletea mtu ambaye ni kituko. Kwa sababu anajua tumeshayumba, kwa hiyo lazima alete mtu ambaye ana push sana game. Kwa hiyo mimi nilijua afadhali tupate mtu anayekimbiza kimbiza.
Na this time amekuja pale Yanga, tunaona ana mafanikio makubwa, anapiga mipira mingi ambayo inazaa magoli, naye pia anafunga goli. Mmeshamsahau hadi Bernard Morrison sasa.
Ni kawaida, lakini historia ipo. Haiwezi kufutika.
Historia hivyo.
Haiwezi kufutika. Kama mtu amecheza na afanya vitu vikubwa, watu hawezi kumsahau.
Kama mtu yupo afu amefanya vitu vikubwa.
Hata kama amemaliza muda wake, lakini watu wanamkumbuka bado. Historia haifutikagi.
Sasa hii hapa inakuja kizushi kidogo. Mchezaji mwingine ambaye unampenda Yanga ni yupi? Ukiachana na Carlinhos. Wapo wengi.
Mimi naona ni wote jamani, lakini
Yaani mmoja tu, yaani sio kwa ubaya wala sio kusema kwamba fulani anajua mpira kuliko mwingine au unayemjua tu mwingine ni nani? Pale kuna kina Feitoto, kuna kina Haruna Niyonzima, kuna kina Metacha, kuna kina Muko.
Cannavaro.
Cannavaro ashastaafu huyo.
Nampenda mimi yani, nilikuwa namkubali sana mpaka kesho.
Hivi unamaanisha enzi za Cannavaro ulikuwa shabiki?
Sana.
Anakupa na Cannavaro. Nataka mmoja tu tuchague. Okay.
Hatari wewe.
Tuchague mmoja awe mume wetu nani?
Cannavaro.
Kwa nini?
Ndio hivyo, yani namkubali.
DX Cross.